Walichukuliaje hili? Watoto wamelala tu wanasikiliza mamiziki.
Mimi nashindwa kuelewa hichi kitu kinachoendelea humu ndani. Ah, watoto mimi sijui wamefuata kwa nani. Huenda kwa ndugu yao.
Leo umeongea na baba?
Yaani sijapata kuongea naye kwa sababu kakurupuka asubuhi, anarudi leo.
Kwanza anakuja lini? Anarudi leo.
Ndio.
Basi ni heri aje amkute na shangazi hapa hapa.
Yaani hao watoto hiki kichwa maji watakuwa wamefuata kwa shangazi yao. Kwa sababu gani? Watoto wasiosikia, watoto wasioelewa. Inabidi tujue huyu aliishije na familia yake. Atakuwa amenisaidia akifika hapa. Ataongea na dada yake.
Eh, yani bora tu afike. Sasa shangazi katulia tu. Yaani hata sasa hivi ukiingia ndani unasikia unakuta wamelala tu wanasikiliza muziki.
Wanashindwa kufuata mfano wako. Lakini hao watoto wamekuja kipindi cha raha, baba yao ana hela, alafu wanajifanya hawataki kusoma.
Kipindi cha Samia kabisa ni kusoma bure, sasa anasikiliza mamiziki.
Yaani kwa kweli sikubali. Yaani sikubali. Akija baba yao leo watajitambua, wataelezana humo ndani.
Lele.
Mbona mmekaa kihuzuni jamani, mke wangu?
Karibu, karibu.
Kuna baraza gani?
Baba, karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Kuna baraza gani mke wangu?
Wangu subiri. Umeshafika? Karibu kwanza upumzike.
Eh, sipendi vikao vikao bwana Dizo.
Naam.
Kuna shida gani nyumbani kwangu?
Ah, ongea tu na mama atakwambia.
Mbona mnakaa kikiwa? Yaani sasa mimi miguu inaniuma, naomba kiti kimoja kirefurefu kidogo kakibao. Yaani nimechoka sana. Mgongo wote unaniuma mke wangu, yaani niko vibaya. Kuna baraza gani katika nyumba yangu eh?
Mama yao ndo aseme kuna nini, kwa sababu mimi sielewi chochote kinachoendelea.
Naomba nisikize nikwambie. Yaani mume wangu, watoto wako kiukweli wameharibika.
Mm. Sasa umeharibika na nini?
Yaani wameharibika. Hawataki shule, hawataki chochote. Ni kazi ya kuimba nasikia. Wanaimba, wanamtaka msanii sijui nani nani, masomo.
Mr. White.
Saizi wamo ndani, wanasikiliza muziki.
Ah, yaani mnajua mnakosea sana, mila na desturi zangu haziruhusu kuwa na mziki nyumbani kwangu.
Baba, baba, punguza sauti. Sema na dadako. Dada yako ndo analeta masiala na hichi kitu. Mimi nikisema na watoto, yeye anaingilia kati, anasema hayo sio maadili. Sasa tuache mwale wenyewe.
Sasa naomba uniambie unalichukuliaje li swala la hao watoto? Mziki unatoka nje unaingia mpaka kwenye nyumba yangu, na wewe unatetea mziki. Nani kakufunza kuingiza mziki nyumbani kwangu? Hebu niambie bana.
Muulize kaka yangu, mimi sielewi chochote kinachoendelea humu ndani kaka yangu.
Sasa wewe ndo shangazi mtu na wewe Dizo, hawa ni vijana wa hapa nyumbani, wewe ndo mkubwa. Sasa nenda kaniitie waje wanieleze mziki umeingia ingia vipi nyumbani kwangu. Haraka. Mke wangu hataki. Basi mimi nataka niondoke nikawafuate mwenyewe. Kama
Nenda wakute.
Wakute wewe huko.
wanafunzi gani wanaweka mziki nyumbani kwangu?
Kwanza leo ndo vizuri.
Ukipanda ushuki una hatari, wewe ufunguni juu ya
Eh? Mbona mnasikiliza muziki nyumbani kwangu?
Baba, mziki mzuri wa Mr. White Kenya.
mtoto wa kiume punguza sifa, unavyojipinda paka unatoa mishipa.
Mziki wa nani? Mr. White Kenya?
Mr. White
Anapatikana wapi huyu jamaa mzee?
Anapatikana Igunga, mtaa wa elimu, ana studio. Alafu sasa ana mtandaoni YouTube, ukitaka kumpata andika Mr. White Kenya.
Mnapenda sana mziki na mnapenda mziki mzuri, kwa sababu ningekuta mnasikiliza mziki wa tofauti na Mr. White Kenya, sasa hivi ningewaonyesha ukenge, ningewabutua kichizi. Sasa kama mnasikiliza mziki wa Mr. White Kenya, yaani ni vizuri sana. Oya, wacha tuenjoy mziki wa Mr. White Kenya. Toa redio tukasikilize mziki mzuri wa Mr. White Kenya.
Allah. Allah.
Enjoy mziki mzuri wanangu, John, John.
Allah.
John, enjoy.
Hapa hapa.
Mke wangu unasikia mapigo? Hii ni Mr. White Kenya.
Na wewe.
Mtoto wa kiume punguza sifa, unavyojipinda paka unatoa mishipa.
Sasa nini wakati?
Mkeni wangu ila unavyojipitisha, miuno ni mingi, chunga isije kukatika. Hujui kama tuko kwenye ndoa au umepanga kunikomoa, unavomganda hadi.
Subscribe now.